Vitu vyote vilivyokuwa mle na yule mfalme wote hawapo. Yaani mle maji yameshuka mpaka yakaisha na vile vitu vilivyokuwemo na yule mfalme wote hawapo. Kumbe kule watu huwa hawafi. Yaani mtu kama yule kiongozi ili abadilishwe, basi wanaenda kumchukua mtu kule, na ni uraiani, yani kama hivi tunavyoishi sisi ule ulimwengu wa kawaida. Wanamchukua mtu wanampeleka kule, wakishampeleka kule, yeye sasa ndo atachaguliwa ili achukue nafasi ya yule mtu yule anayeondoka.
Kwa hiyo ili apatikane mfalme lazima ule ufalme uje kumtafuta mtu duniani kwenye ulimwengu wa kawaida.
Ila
Alafu eh.
na yule mfalme wa kule lazima aondoke na yale maji, lazima yamchukue aondoke, na akishaondoka yale maji yatarudi na mamba wengine watazaliwa kwenye yale maji.
Mm.
Basi nilivyofanya hizo kazi zote, yule mfalme baada ya kuondoka, mimi nikaongozwa tena, nikarudi kwenye chumba changu kupumzika. Tukakaa pale kama siku mbili. Siku ya tatu yake sasa ikafika muda wa kumchagua mfalme mwingine. Wakaanza kupiga kura, wakapiga kura, wakapiga kura. Kitu ambacho walivyokuja kufanya ni yani kama wamenichagua mimi, kunichagua mimi. Sasa mimi nikakataa. Mimi nilikuwa nasema nataka kurudi nyumbani mlikonitoa, huku mimi sio kwetu, kwa hiyo nirudisheni nyumbani. Hiyo siku ya kwanza nilikataa. Siku ya pili tena wakanambia nirudisheni, wakanambia tu wewe tumekuchagua uwe mfalme. Mimi nikasema nirudisheni nyumbani, mimi ufalme sitaki, huku kwetu, huku sio kwetu, kwetu ni kule mlikonitoa. Nilikataa pale kuwa mfalme. Yule mfalme yule alonielekeza kwenda kule, yani alonipeleka, ndo akasema basi itabidi urudi ukajifikirie. Basi nilivyochukuliwa nikarudi kujifikiria, ndio ile ndoto kila siku ikawa inajirudia, na kila inapojirudia basi nayaota yale yale. Wakanichukua hiyo siku nilivyo nanilii, wakanipeleka kwa bibi mmoja. Huyo bibi yeye,
Safi.
yule bibi akawa ananionea huruma mimi, akawa ananiambia, bwana mdogo, huku kweli, yani watu wote tunaokuja huku aidha ufe au ubaki huku huku, na hawa wenzako wamekuchukua wamekupitisha kwenye mitihani yote, na walivyoona umepita ndio mtu aliokuwa anamtaka, ndio maana amekuchagua uwe mfalme. Sasa mimi sitaki upotee kama nilivyopotea mimi. Mimi nikasema hapana, mimi sitaki kuwa mfalme, nataka kurudi nyumbani. Sasa yule bibi mimi alikuwa ananionea huruma, basi alikuwa ananitetea kwa wale watu. Kila wakitaka kunilazimisha yule bibi ananitetea.
Location Runyeka, Makumbusho Kilomita Isaka.
Kila wakitaka kunilazimisha yule bibi ananitetea. Mwisho wa siku wakamwambia basi kama vipi, uchague moja, ufe au tumsamehe huyo mtoto arudi kwao. Basi yule bibi itabidi awe mpole sasa, ili mimi niulize kama nitakubali. Basi nikikubali wananipa pale, lakini mimi nikakataa. Nilipokataa, yule alonipeleka yule siku ile alonichukua mkono akanishika mkono akanipeleka kule, akakasirika. Mimi nimekuchukua nimekuleta hadi huku na umechaguliwa kuwa mfalme, lakini wewe hutaki, basi mimi sikurudishi. Akawa ananiambia sikurudishi. Basi ya baadaye akachaguliwa mtu mwingine akajitokeza akasema mimi nakurudisha. Basi yule sasa wa pili wa kunirudisha yule, afadhali kidogo, angalau nilikuwa namuona.
Sio kama yule wa mwanzo. Tukatembea hiyo siku, tukatembea njiani, wakati tunarudi njia ni ile ile. Mara ya kwanza tulikutana na vitu vizuri vizuri, dhahabu sijui nini, lakini tulivyorudi, yani sehemu zote tulizokuwa tunapita pori, sehemu zote tulizokuwa tunapita yani pori kabisa, msitu. Sasa nilikuwa namuuliza, mbona umenipisha njia nyingine sio ile ya mara ya kwanza? Akanambia vile vyote ulivyokuwa unaviona mara ya kwanza vilikuwa tu vitu vya kukuvutia wewe ubaki huku, lakini sasa hivi hamna. Basi tulivyorudi nyumbani, wakanirudisha hadi nyumbani. Basi mimi ndio ikawa nimekataa kurudi kule, japo ni hiyo ndoto ilinisumbua ndani ya miaka 7, yani inajirudia vile vile.
Miaka 7 inajirudia. Yaani miaka 7 inajirudia katika namna hiyo hiyo.
Namna hiyo hiyo, yani vile vile inapoanza mpaka inamalizikia vile vile miaka 7.
Ndani ya miaka 7. Tokea kuanzia mwaka gani?
Sikosei, ilikuwa mwaka siukumbuki, ila kipindi hicho nilikuwa darasa la pili, kwa sababu shule ya msingi nilimaliza 2016.
Tokea darasa la pili.
Shule ya msingi darasa la 7 nilimaliza 2016. Hapo kupiga hesabu kurudi nyuma tena miaka 7 nyuma
Miaka 7. Na umeacha kuiona mwaka gani hiyo ndoto?
ni 2018.
18 ndo uliacha kuiona. Kwa hiyo ilikuwa inajirudia. Walikuwa wanamuinvite awe mfalme katika ufalme wao. Manake angekubali angeishia huko, asingerudi duniani. Pigie Yesu makofi. Manake Mungu alikusaidia. Ulikuwa unakataa umesema, si ndio?
Nilikuwa nakataa, yani kila wakinilazimisha mimi nilikuwa nakataa. Hiyo ndoto ilikuwa inajirudia ndani ya miaka 7, yani kila wakinilazimisha, wakinijaribu, wananiambia, lakini mimi nakataa. Ndio wakanirudisha nyumbani. Kila siku ndio inakuwa hivyo.
Kila wanapojaribu kukuinvite ulikuwa unakataa. Okay. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akubariki sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen. Umeelewa sasa nikizungumza kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali kina nguvu katika roho. Amen.